Sione hili soko linapendeza saizi, maana jua limewaka, lakini ukija kipindi cha mvua kwa kweli hapa natisha. Yaani kipindupindu kipo hapa, funza zipo, lakini kwa vile wameamua kutuletea soko la kimataifa, naomba watu waharakishie basi, ili tuondokane na uchafu wa hapa sokoni. Yaani ni pachafu, hapafai. Hata viongozi wakija hapa wanaogopa.
Changamoto ambayo naiona mimi kama mfanyabiashara, nafanya biashara, ndizi inatoka hapa inaenda Dar es Salaam, lakini mazingira kwanza ni machafu, vyoo vimeziba, ushuru tunalipa. Sasa ambacho labda naisi serikali ambacho inaweza ikatusaidia kama wafanyabiashara, wakijenga wajenge kweli, ili ndizi yetu ikae sehemu ambayo ina kivuli, itafika ina ubora ule ule, na tutengewe maeneo kwamba wafanyabiashara wa Dar es Salaam wako hapa, wa sehemu fulani wako hapa, ili na sisi tupate haki zetu kwenye soko hili.
Kipindi cha mvua mazingira yanakuwa ni magumu, huwezi ukalinganisha na kipindi cha sasa, kwa sababu kipindi cha mvua moto humu mnajaa maji, sehemu zote hizi zinakuwa hazipitiki, pamoja na kwamba watu wanakuwepo tu kuvumilia na kujipatia kipato hapa.
Changamoto katika hili soko ni kipindi ambacho cha mvua. Kipindi cha mvua katika tukija hapa huwa magari huwa yanakwama sana, tope zinakuwa nyingi sana. Hata wafanyabiashara wa hapa huwa unashangaa wamekuja wanashindwa hata kutembea vizuri, lazima mvae mabuti nini. Kwao ni changamoto sana, magari yanakwama. Kwao ndio hivyo.
Eneo hili mvua zikinyesha kuna changamoto kubwa sana, kwa sababu ndizi zinakuwa tope, alafu mtu hata atakayefanya kazi hapa unakuta anashindwa hata kubeba ule mkungu, kwa sababu anakuwa anaona kinyaa kwa sababu ya nini? Ya tope. Lakini kwa sababu serikali imeona ni vema kutujengea soko la kisasa, sisi tunashukuru kwa mikono yote miwili, kwa sababu asante Samia, rais wetu Samia kwa kujengea hili, kwa sababu ameona kwamba ni vema wananchi wanufaike na hili soko. Kwa hiyo yani hatuna zile kwamba tunapinga, tuna kipingamizi naye, sisi tunapenda maendeleo.
Nilikuwa namuomba mama kama naangalia ili soko aweze kuwaboreshea wananchi ili vitu viwe vinakaa sehemu nzuri, kwa sababu tunapoingia kama hususa kama Kifuku tunapata shida sana, magari yanakwama vibaya sana. Kwa hiyo tunaomba kama naamua kulipokea hili na kutoa mfuko wote kwa serikali iweze kusaidia hapa, wasaidie wananchi, sababu mia mia zinazopatikana huko ndo zinazofanya miundombinu iende salama.
Tumebahatika kupata fedha shilingi bilioni 5.3 kwa ajili ya ujenzi wa soko kubwa la kimataifa la ndizi linalojengwa kata ya Kiwira. Asilimia 90 ya Wanarungwe ni wakulima wa ndizi, na kumekuwa na changamoto kubwa sana ama kilio kikubwa sana kwa wananchi wa Rungwe kuhusu kukosa thamani kwa zao la ndizi. Sasa changamoto ilikuwa ni nini? Changamoto ilikuwa ni kukosekana kwa soko la uhakika, kwa sababu ni kweli wakulima wanalima. Sasa baada ya kulima wanapeleka wapi? Kulikuwa na watu ambao kweli walikuwa wanapita humo vijijini ambao ni madalali, wanapita wanasafirisha, na soko kubwa kwa Rungwe ilikuwa ni Dar es Salaam. Sasa ujio wa hili soko ndani ya wilaya yetu ya Rungwe, ndani ya halmashauri yetu ya Rungwe, ndani ya jimbo letu hili la Rungwe linaenda kuwa mkombozi mkubwa sana, kwa sababu mwananchi sasa atakuwa na uwezo wa kufikisha bidhaa yake sokoni yeye moja kwa moja. Lakini pia hili soko, uwepo wa soko utasaidia sasa kwenda kuongeza thamani ya zao la ndizi. La pili, uwepo wa hili soko kwa wananchi wa Rungwe tunaamini kwamba bei itapanda, na kama bei itapanda manake ni moja kwa moja mkulima anaenda kunufaika na zao hili la ndizi. Lakini pia tunaamini kwamba uwepo wa hilo soko, kwa sababu itakuwa ni soko la kimataifa, kutaongeza pia mzunguko wa fedha ndani ya halmashauri yetu ya Rungwe. Na kusaidia pia halmashauri yetu kuweza kuongeza wigo wa ukusanyaji wa mapato. Lakini pia uwepo wa hilo soko tunaamini kwamba sasa unaenda kufungua fursa za mwananchi wa Rungwe yeye moja kwa moja sasa kuweza kuyafikia masoko ya kimataifa. Mtakumbuka kwamba Kwa Rungwe hii tunapata wanunuzi kutoka nchi jirani, nchi kama Zambia, Botswana, Kongo wanakuja hapa. Sasa ujio wa hili soko la kimataifa tunaamini kabisa utaenda kufungua sasa fursa kwa wananchi mmoja mmoja wa Rungwe, na yeye sasa kwanza kutoka Rungwe kwenda nchi zingine za jirani kwa ajili ya kwenda kutafuta masoko huko moja kwa moja, kwa sababu wanaenda sasa kutengeneza network, wanaenda kutengeneza connection na hao wanunuzi watakaokuwa wanakuja kutoka nchi zingine za jirani.